Nani dada?
Victoria, kwa tatizo.
Uko na tatizo?
Yaani kwa naota yani nakojoa afu najikoja kitandani.
Sasa sio kitu cha aibu, ni nguvu ya giza, sio wewe. Ngoja nikwambie.
Eh?
Wewe unaona kama ni kitu cha aibu. Kuna mtu alikuwa anabidi kinyesi cha kuku. Kujikojolea ni kitu kidogo. Kuna mtu alikuja ameota lidude sehemu za siri. Mama akasema mi baba nilikuwa siwezi kubana miguu hivi. Nilikuwa natembea hivi. Mama anasema sehemu ya siri ningeweza kukuonyesha ila kwa sababu siwezi kukuonyesha. Jamani, si mnakumbuka? Wewe unaona aibu kusema nilikuwa najikojolea nimepona?
Nilikuwa naota nakimbizwa au saa nyingine naota napiga story, naambia nenda chooni.
Ehe. Yaani kwenye ndoto unaota unapiga story.
Eh, napiga story.
Alafu unaambia bwana nenda chooni.
Nenda chooni.
Kwenye ndoto unaenda chooni. Unakojoa chooni.
Eh, nakojoa chooni.
Alafu
Alafu sasa utakuta usiku ile ile saa nyingine nakurupuka. Yaani nakurupuka bado sijakojoa. Naenda chooni nakojoa, lakini asubuhi lazima nikojoe.
Yaani lazima ukute umejikojolea.
Lazima nikute nimejikojolea.
Na ilikuwa ni kila siku.
Kila siku.
Na hata kama utaamka usiku, utaenda chooni, ukilala tena lazima ujikojolee.
Lazima nikojolee.
Unaona hiyo? Hiyo ilikuwa ni roho. Yaani mtu anaamka anaenda kukojoa alafu anarudi tena kulala. Akilala, akiamka asubuhi tena anakuta amefanya nini? Ehe.
Mungu akanisaidia
Ulikuja lini hapa? Ilikuwa mwaka gani?
mwaka jana.
Mwezi wa ngapi?
Kwanza nilianza kuja mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Eh.
Ehe.
Nimekuja mimi nilikuwa nakaa mamangu mdogo. Sasa mama siku akapiga simu kwa mama mdogo akamwambia aje huku.
Mama yako akampigia simu mdogo, akamwambia waje huku.
Eh, aje huku mara moja.
Yaani wewe ndio uje kwake sasa.
Eh, niende kwake mara moja.
Mama yako yuko wapi? Ndio yule baba.
Eh.
Ehe.
Akaniambia twende kwa nabii Sami kwa nabisha. Nikamwambia a.
Ah, yaani mama anakuambia twende kwa nabii.
Mimi
Alafu unafanya nini?
nabisha.
Unabisha.
Naambia siwezi kupona.
Ukamwambia huwezi kupona. Kwa nini huwezi?
Eh.
Wewe ulikuwa unadhani nini mpaka useme huwezi kupona?
Ah, kwa sababu mamangu mdogo nilikuwa nakaa naye ananiambia ni makusudi nini. Kwa hiyo nikasema labda mimi bahati mbaya tu nilikuwa sina chochote.
Ehe.
Ndo mama akaniambia kwa lazima nikaje mpaka hapa.
Akakuleta kilazima. Ulipofika hapa dada?
Nilipofika katika maombi huku naomba huku naomba kila Jumapili nikaenda na mama nakuja naye naomba naomba.
Eh.
Tatizo hilo kwa naendelea hivyo hivyo linaendelea hivyo hivyo. Mwisho wa siku nikaacha. Likizo nenda kwa mama likizo nikaacha. Sasa nilivyorudi nilivyoona kuja nakuja nilivyorudi sasa kwa mamangu mdogo, sasa naendelea tena. Nikija kwa mama naacha, kwa mama mdogo inaendelea.
Ukiwa kwa mama mdogo linaendelea. Ukiwa kwa mama linaacha.
Linaacha.
Ukiwa kwa mama mnakuja kanisani. Ukiwa kwa mama mdogo hauji. Kwa hiyo ukiwa uji kanisani linaendelea.
Inaendelea.
Ukija linaacha.
Ehe.
Ehe.
Sasa kuna kipindi mama akasema, mama alikuwa na mimba, akaniambia mimi siwezi kwenda, nenda peke yako.
Eh.
Sana natoka kule Majohe na kuja huku hivyo hivyo.
Eh.
Mwisho wa siku mpaka tatizo limeniishia mpaka leo. Tokea mwaka juzi mpaka leo.
Tokea mwaka juzi haujajikojolea tena mpaka leo.
Eh.
Pigie Yesu makofi. Jamani, mtu mwingine akiwa anajikojolea usimdharau, usimcheke, usimwone hafai. Shida inayokuwa ni sio yeye, kuna roho. Unanielewa? Huyu dada si mnamkumbuka eh? Wewe mtu kama huyu hawezi kujifanyisha makusudi kukojoa. Na mtu akikojoa ni kitu cha aibu mtaani. Ndio maana yeye alikuwa anaona aibu kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila wewe Mungu amekusaidia na hicho hakitakuwa kwako wala kwa watoto wako.
Amina.
Kama ni mtu amefanya kimrudie yeye.
Amina.
Subscribe to the channel activating the bell and comment what you thought, give like and share.